Kwa sababu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama tumeletewa, amezaliwa Sayyiduna Muhammad kubadilisha maisha yetu. Ikiwa hatutaweza kubadilika sisi kupitia kwa huyu mtume ambaye twamshashia, twamfurahia, twamswalia, basi tuko katika hasara. Mimi sizungumzi, watainuka wazee hapa kumchilia taaliki wetu ambao alhamdulillah ametuzungumzia mazungumzo mazuri sana. Allah yaftah alayhi insha Allah wa yuwaffiqhu, anamwafikie wa yahfadhuhu insha Allah. Mmoja katika watu wa gharbi, ambao ni makafiri, asema maneno haya: nahnu ahlu Europa jami'an bijamii mafahimina lam nasil ba'du ila ma wasala ilayhi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Asema sisi watu wa gharbi wote, bijamii mafahimina, kwa elimu yetu yote. Si leo tuambiwa kwamba jamaa, watu wa gharbi waendelea, wamesoma, wavumbua, sisi tuko nyuma. Ndio lugha ambayo kwamba zinaofanya nini, zinaotumika. Basi wanatuambia nahnu ahlu Europa jamian, watu sisi wa Europe sote, bijamii mafahimina, kwa mafuhumu yetu yote, kwa maana elimu zetu zote katika kusoma historia, lam nasil ba'du, hatujafika bado ma wasala ilayhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipofikia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye kwamba tumeletewa sisi. Bushra lana ma'shara al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umami. Tutokeni hapa tujiulize, kila mmoja, kullu wahidin minna yasalu nafsa. Mtume sallallahu alaihi wasallama kuanzia kuzaliwa kafikisha miaka 1500. Je, katika miaka niliyomjua mtume wangu maisha yangu yamebadilika kama anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu utalipata wewe na utajua utafanya kitu gani. Sayyid Sheikh Abud, insha Allah taaliq ni yako ya kijana wetu, fatafadhal mashkuran maajuran, barakallahu fik.